Hali ya Sudan Kusini inaendelea kuwa ya kuyumbayumba na wengi kuamua kuhama nchi hiyo kuchukua fursa ya makataa ya muda wa kusitisha mapigano yakiendelea. Tayari Uganda imepeleka wanajeshi wake kuwaondoa raia wake waliokwama nchini humo. Rais Salva Kiir anadaiwa kusema kwamba hataki majeshi kupelekwa nchini humo. Hapa nchini, waziri wa uchukuzi akisema kwamba serikali inachunguza madai ya wasimamizi wa magari ya uchukuzi kwamba madereva 16 wa Kenya wameuawa katika vita hivyo.
We require a lot of caution as our truck drivers drive towards the border. It's an issue which, of course, goes beyond transport. It's a matter of security in general.
Hata hivyo, shughuli za usafiri zimerejea nchini humo huku shirika la ndege Kenya Airways likirudia safari za kwenda Juba kuanzia hapo jana. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.